Mke wa Solomon Mwalabila aliyekuwa mmiliki wa mabasi ya Sauli, Evaline Bahati, amesema katika ajali iliyoondoa uhai wa mume wake pia alikuwapo mtoto wao ambaye amenusurika. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Jumatano Agosti 7 mwaka 2024 wilayani Chunya mkoani Mbeya, Evaline amesema haelewi namna mtoto huyo alivyonusurika na kwamba itakuwa historia kwa maisha yake. Mwalabila maarufu kwa jina la Sauli alifariki dunia Jumapili Agosti 4 mwaka 2024 baada ya gari lake kugongwa nyuma na lori la mchanga eneo la Mlandizi mkoani Pwani. Soma zaidi katika tovuti ya Mwananchi Digital.
Mama mtoto ambaye amenusurika kwenye ajali. Namshukuru sana Mungu kwa hili tukio kwa sababu haikuwa rahisi. Tena mwenyewe nashangazwa,
Mama zangu waliopo ndani na mliopo nje,
ni miujiza, nashindwa hata la kuongea, zaidi tu ya kumshukuru Mungu
faraja yetu ni Mwokozi wetu. Ya kweli na neema ya kweli inatoka kwa Bwana.
kama historia kwake.
Kwa hiyo tuamini hilo, na tukiamini hilo tutakuwa na nguvu na ujasiri. Asante sana dereva, jitahidi chochote mambo hewani wakati wa jambo hili. Dereva popote ulipo wa ambulance, popote ulipo dereva wa ambulance, sogea hapa tuweze kupata dereva popote ulipo ambulance, sogea popote ulipo.
Jikaze mama, jikaze. Mzee mtoto Adrich Sauli Solomon Mwalabila. Adrich Sauli Solomon Mwalabila.